Na huyu kamanda. Habari yako kamanda?
Ni njema.
Kuna kitu fulani unacho, labda unawaambieje watu wanaocheza na muda?
Wanaocheza na muda ni kwamba wasiendelee kupoteza muda, wasiendelee kupoteza muda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Muda ndio muhimu katika maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Yaani kama wanatakiwa kuokoka, waokoke hata leo hii, waokoke kwa kweli.
Ndio. Haleluya.
Maanake kama hawawezi kuokoka leo hii, basi kesho hawezi kuokoka tena.
Ndio. Amina, amina. Jamani, nimekutana kamanda mwingine hapa. Wewe nikwambie, ndio nakwambia injili ya mtaa kwa mtaa lazima utakutana na watu tofauti tofauti. Watu wanakutia moyo, mwingine atakuvunja moyo, lakini hii vita sio ya mchezo. Ndugu yangu, angalia alichokizungumza kamanda. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumtumainia yeye. Basi nakushukuru. Na tuweze basi nimweke kamanda mikononi mwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka kamanda huyu mikononi mwako, kamsaidie na makamanda wowote popote pale walipo. Baba, ninaweka mikononi mwako, kawasaidie. Baba, naiweka makamanda wowote popote pale, naweka mikononi mwako, maana kazi wanazofanya hawaibi, wanafanya kazi za haki na wanafanya kazi tena Baba, wanatusaidia pole wanapotulinda. Maana Baba, tunakushukuru. Huwa nafikiria sana, je, kusinge kuwepo makamanda, watu tungeishi kama wanyama. Umeona, watu tungeishi kama nini? Na tunakushukuru Mungu kwa hawa makamanda, kawasaidie, kawapatie hekima kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Unaombi.